Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine iliyokucha kwa uzuri kabisa, ni kukaribisha tupate kuchambua, tupate kujuzana kile kilichoandikwa katika magazeti siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa, na machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusia siku hii ya leo katika habari za michezo ni kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Unaambiwa wamepigwa rungu na shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF, kucheza bila mashabiki mchezo wao wa mwisho dhidi ya Constantine. Hiyo ni kutokana na vurugu kubwa ambazo zilitokea katika mchezo wa Simba dhidi ya Sfaxien uliopigwa jijini Dar es Salaam na Simba kupata ushindi wa goli 2-1. Vurugu zilizotokea baada ya mchezo huo, Simba wamekula lungu hilo la kucheza mchezo wa mwisho bila mashabiki wa hatua ya makundi, lakini pia faini ya shilingi milioni 101. Hiyo ni kutoka ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna Simba ambavyo amejiandaa kuelekea mchezo wao wa mwisho, mchezo ambao utakwenda kuhamua Simba amalize nafasi ya pili katika kundi A kombe la shirikisho au aongoze kundi hilo ambalo lina Constantine, Simba mwenyewe, Bravo pamoja na Sfaxien ya kutoka pale nchini Tunisia. Lakini pia ndani ya kikosi cha Yanga tutakwenda kuangalia namna ambavyo wanaendelea kujipanga kwa ajili ya kwenda kuelekea mchezo wao dhidi ya MC Alger ya kutoka pale nchini Algeria, kwa sababu mchezo huo nao unakwenda kuamua hatima ya Young African endapo anakwenda hatua ya robo final au anabakia. Matokeo ya ushindi ya Young African yatamvusha kwenda katika hatua ya robo final, lakini endapo akipata alama moja haitakuwa na msaada wowote. Young African wamejiandaa kwa namna moja au nyingine, tutakwenda kuona maandalizi yao na kipi ambacho tunafikiri huenda kikatokea baada ya mchezo huo. Habari za michezo kimataifa, hasa kutoka kule barani Ulaya, unaambiwa kosi cha Chelsea jana papatu papatu dhidi ya Bournemouth 2-2, lakini pia Manchester United nao 2-2 waliweza Manchester City waliweza kutoka 2-2 dhidi ya Brentford. Siku hii ya leo Arsenal dhidi ya Tottenham Hotspur, lakini pia Manchester United dhidi ya Southampton, lakini pia Everton naye atakuwa uwanjani siku hii ya leo katika mwendelezo wa ligi kuu pale nchini Uingereza. Kwa hayo yote ambayo nimekudodosea, tutakujuza siku hii ya leo, tutayapata kupitia gazeti la Raia Mwema, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Wamachinga, gazeti la Taifa Tanzania, gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Mwanaspoti, karakiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa kwanza inaonyesha ratiba ya siku hii ya leo Jumatano ya mwendelezo wa ligi kuu ya pale nchini Uingereza. Everton atakuwa Goodison Park kumenyana dhidi ya Aston Villa, lakini pia Newcastle atakuwa akimenyana dhidi ya Wolves, lakini pia Arsenal katika uwanja wake wa Emirates atakuwa mwenyeji kuwakaribisha Tottenham Hotspur. Hii ni London Derby. Lakini pia Ipswich atakuwa akipiga dhidi ya Brighton and Hove Albion. Manchester United baadaye naye atakipiga dhidi ya Southampton, yani Southampton. Lakini pia Bundesliga itaendelea leo katika uwanja wa Allianz Arena majira ya saa 4:30 usiku, huku Bayern Munich akiwa mwenyeji kuwakaribisha Hoffenheim. Lakini pia habari kubwa kutoka ndani sasa ya vigogo Simba Sports pamoja na Young African, habari kubwa inakwambia sasa itakuwaje? Sasa itakuwaje? Je, Yanga kumaliza nafasi ya pili na kufuzu hatua ya robo final katika kundi A klabu bingwa barani Afrika, au Simba kumaliza nafasi ya kwanza katika kundi A kombe la shirikisho barani Afrika ili ajihakikishie nafasi ya kwenda nusu baada ya kupangiwa mpinzani wa kawaida. Huku unaambiwa Yanga dhidi ya MC Alger ni mchezo utakaopigwa majira saa 10 jioni katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia Simba dhidi ya Sfaxien nao pia ni majira ya saa 10 jioni katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba akicheza Jumamosi, Yanga akicheza Jumamosi ya wiki hii, lakini Simba akicheza Jumapili. Na hesabu kali, Yanga anahitajika kushinda tu ili kufuzu katika hatua ya robo final katika kundi lake, lakini Simba yeye hata asiposhinda, hata akidraw tayari kashafuzu. Anachokitaka ni kumaliza katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo matokeo ya ushindi anayahitaji sana. Habari nyingine anakuambia Simba yaja na jipya, Mudi Pesa bondia muuza vijola afunguka alivyoona maluelue ulingoni. Lakini Yanga Sports Club yapewa mwamuzi wa sare. Na gazeti la Tanzania Leo habari kubwa anakuambia Rais Mwinyi awalika Zanzibar Heroes Ikulu. Hiyo ni baada ya kutoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Lakini CHAN 2025 sasa kufanyika Agosti. Bila kusahau kazi wanayo mtego wa Fadlu usipime. Simba kucheza bila mashabiki faini milioni 90, ni zaidi ya milioni 90, kama milioni 101 hivi. Mashabiki wa Simba walileta vurugu katika mchezo dhidi ya Sfaxien katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo CAF, shirikisho la soka barani Afrika, limeweza kuwapiga faini ya kucheza bila mashabiki mchezo wao wa mwisho wa hatua ya makundi, lakini pia kutoa faini hiyo ya kitita cha shilingi milioni 101. Lakini ofa za mvuruga Maino United, huko Chelsea wakiwa na ofa pamoja na FC Bayern Munich. Yanga huru kuwatumia Lombo na Patrick Israel Mwenda. Na gazeti la Taifa Tanzania habari kubwa anakuambia CAF ya shusha rungu Simba kisa vurugu zilizotokea Disemba 15, sasa kucheza bila mashabiki Januari 19 ya sitisha kuuza tiketi. Bana, zile vurugu zimeleta matokeo makubwa mawili, ambapo baada ya mchezo Simba alikuwa ameshinda goli 2-1 dhidi ya Sfaxien. Waarabu wakaanza kuleta chokochoko, mashabiki wa Simba na wenyewe wakaliakti na kuanza kuchomoa viti na kuwarushia mashabiki wa Sfaxien wachache waliojitokeza na kufika katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo Simba wamepewa lungu kubwa la kulipa kitita cha shilingi milioni 101, lakini adhabu nyingine ambayo ni kubwa zaidi ni kucheza bila mashabiki mchezo wao wa mwisho hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Na mchezo huu ni mchezo wa maamuzi ambapo Simba wanautaka sana ili kuipata nafasi ya kwanza ya uongozi katika kundi hilo. Yanga kazi iliyobaki ni kuichapa MC Alger Jumamosi ili kufuzu katika hatua ya robo finali. Hawana option nyingine, hawana chaguo jingine kwa ajili ya kutaka kwenda hatua ya robo finali. Feitoto kutoa ubingwa wa Mapinduzi ni heshima kubwa. Haya ni maneno ya Faisal Feitoto. Lakini gazeti la Wamachinga anakuambia Yanga tutaionyesha MC Alger ukubwa wetu. Yanga wanatamba kuwaonyesha MC Alger ukubwa wao katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, na inawezekana, na tunajua timu za Tanzania zikiwa nyumbani huwa zinajipapatua sana, huku mashabiki wakiwa na sapoti kubwa kubwa zaidi. Lakini Simba yapigwa stopu kuingiza mashabiki kwa Mkapa. Hiyo ni kuelekea mchezo ujao. Zanzibar Heroes yapongezwa kutoa Mapinduzi Cup, lakini kocha Ken Golding yavuta kocha kutoka nchini Serbia. Hiyo ni timu kutoka kule Chunya Mbeya. Na gazeti Mwanahabari habari kubwa nakwambia mashabiki Simba sasa kuangalia mchezo wa robo final. Mashabiki Simba sasa kuangalia mchezo wa robo final ni baada ya kuzuiwa kuingia kwa Mkapa dhidi ya Constantine wiki hii. Lakini habari nyingine nakwambia Yanga mikakati mikali kuiua MC Alger kwa Mkapa, huku Manchester City iko tayari kumruhusu Walker. Bayern Munich waungana na Chelsea kwa Mainoo katika harakati za kumtaka kinda huyo. Lakini gazeti la Raia Mwema habari kubwa nakwambia hongera Simba, Yanga kila laheri. Simba hongera kwa kufuzu hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Young African kila La heri kuelekea kufuzu hatua ya robo final klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu mchezo wao wa mwisho ndio mchezo wa maamuzi. Zanzibar Heroes yaweka historia baada ya kutwaa Kombe la Mapinduzi bana. Haya ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari za michezo siku hii ya leo. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV.